Hapa ni katika hospitali ya Temeke. Yes, wananchi wamejitokeza kufanya usafi, lakini pia kutoa mahitaji kwa wale ambao wenye mahitaji. Hii ni vile baada ya kuitikia wito ambao viongozi wao wametoa hapo jana kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi, na huu ni mwendelezo tu wa yale ambayo yanafanyika katika wiki ya mwananchi. Unaona hapa wanafanya usafi. Ndugu yangu, uko vizuri?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asubuhi umefika hapa kufanya hiki ambacho unakifanya.
Bwana, tumeitikia mwitiko wa klabu yetu, tumekuja kusupport hapa, kufanya usafi nini hivyo yani.
Unawaambia nini wananchi wa maeneo mengine?
Nawaambia kwamba wajitokeze kwa wingi sehemu ambazo klabu zinahitaji kwamba kwenda kutoa huduma za kijamii ya vitu kama hivyo, kusaidia nini kama hivi tumekuja hapa. Safi kabisa.
Mimi nikushukuru. Huyu bwana tunamwita Pacome, Pacome wa kike, Pacome Zouzoua. Pacome, shusha kidogo nikusikie unasema vipi?
Najisikia vizuri. Kwanza hii ndio hospitali ambayo nimezaliwa, kwa hiyo nimejisikia fahari sana kuja kufanya usafi hapa.
Okay. Okay, unawaambia nini wananchi?
Wananchi wajitokeze kwa wingi na waendelee kukata tiketi kwa ajili ya jambo letu la tarehe 4.
Namna gani moyo wako una feel sasa hivi kufanya hiki ambacho unakifanya?
Mimi nina moyo wa amani kabisa kwa sababu ni kitu ambacho huwa sikifanyi mara kwa mara, lakini mara nyingi huwa nafanya pale Young Africans ambapo wanatoa tamko lao, na ile inaonyesha kwamba namna gani tunarudisha kwa jamii.
Okay.
Yanga inatupenda, inatuhitaji kwenye jamii yetu, kwa sababu sisi tunaenda tunakuja kununua jezi, tunaenda uwanjani, tunafanya hivi.
Yanga ndio.
Yanga nayo inapokuja huku inavyotuhitaji sisi, na sisi tunafurahi.
Okay.
Kwa mimi hapa nina furaha na raha. Hospitali ya Temeke ndani kuna wagonjwa huku wako watu wa Simba, wa Yanga, lakini pamoja tumekuja kuwatembelea na wamepata furaha na amani.
E bana, tumeitikia wito kama ambavyo uongozi wetu wa klabu yetu ya Yanga ulitoa maelekezo namna ambavyo mashabiki na wanachama wa Yanga tukusanyike katika hospitali ya rufaa Temeke kwa ajili ya kufanya usafi, lakini pia kwenda kuwaona wagonjwa na kupeleka mahitaji muhimu katika makundi yenye uhitaji maalum.
Okay.
Yeah.
Hii ni kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi Agasti 4. Bila shaka una ujumbe pia kwa wananchi wenzio.
Sahihi. E bana, mimi nataka niwaambie wanachama na mashabiki wa Yanga wale ambao kwanza kabla bado hawajakata tiketi na ambao hawajanunua jezi mpya za klabu wafanye hivyo mapema, kwa sababu sherehe za kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ni moja ya sherehe kubwa. Yaani hii tunaweza tukasema ni sikukuu ya kitaifa. So kama unajijua ni shabiki na mwanachama wa Yanga, kata tiketi mapema, nunua jezi yako, lakini pia tuende tukaujaze uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni sikukuu ya kitaifa.
Okay.